Naam, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, kanda ya kaskazini, kusini, magharibi pamoja na mashariki. Sogea hapa tuzungumze mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Hii ni Chapesa Media, nasi tuko tayari kwa ajili ya kukupasha taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Sogea karibu niweze kukupasha na nikuhabarishe taarifa mbalimbali ambazo zimenifikia kwenye dawati langu la kimichezo na burudani. Klabu ya soka ya Simba Sports Club inaelezewa kwenye kuelekea kwa dirisha kubwa la usajili kwa msimu huu. Klabu ya soka ya Simba Sports Club ipo mbioni kuinasa saini ya mchezaji Kevin Bakari. Huyo ni mchezaji ambaye anakipiga kunako klabu ya soka ya ASEC Mimosas, lakini pia vile vile ni mshambuliaji hatari kweli kweli ambaye anahusishwa na kujiunga na miamba ya soka ya wekundu hao wa Msimbazi Sports Club. Klabu ya soka ya Simba Sports Club yamvizia striker hatari kutokea ASEC Mimosas. Hizi ni miongoni mwa taarifa ambazo zimeweza kunifikia kwenye dawati langu la kimichezo na burudani. Kwa mujibu wa chanzo changu kinaniambia, kwa mujibu wa chanzo ambacho nilichopokea taarifa hizi kuhusiana na mchezaji huyo Kevin Bakare, zinaeleza mabingwa wa zamani wa Tanzania Sports Club Simba Sports Club wameingia rasmi kwenye rada za mbio za kuinasa mshambuliaji hatari wa ASEC Mimosas Kevin Bakare, raia kutokea pale Ivory Coast, Cote d'Ivoire, ambaye amekuwa kwenye kiwango bora sana kwa msimu huu. Taarifa zinaeleza uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club umeanza kufanya mawasiliano kwa ajili ya kuangalia kama upo uwezekano wa kuinasa kandarasi ya mshambuliaji huyo mwenye kasi, nguvu na umaliziaji mzuri kipindi yuko na klabu ya soka ya ASEC Mimosas kutokea pale Ivory Coast. Bakare ameonyesha kiwango cha juu kweli kweli akiwa na ASEC Mimosas, ambapo imeripotiwa tangu ambapo aliweza kuwasaidia klabu ya soka ya ASEC Mimosas kufunga mabao 17 katika mashindano mbalimbali msimu huu, na kwa sehemu muhimu ya mafanikio ya klabu hiyo kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Ivory Coast. Hii ni miongoni mwa sifa ambazo yuko nazo Kevin Bakare, huyo raia kutokea pale Ivory Coast. Lakini pia vile vile mshambuliaji huyo ameendelea kuvutia macho ya vilabu kadhaa kutokana na uwezo wake mkubwa wa kucheza namba 9 kwa sasa, huku anawindwa sana na baadhi ya vilabu mbalimbali ambavyo vinavyoshiriki kwenye mabara tofauti tofauti, huku inaelezwa ya kwamba akitajwa kuwa na uwezo mkubwa wa kushambulia mipira ya juu, kucheza na nyavu pamoja na kutengeneza nafasi ndani ya eneo hatari, nikiwa na maana ndani ya zone ya 18. Huyu ni nani? Huyu si mwingine, anaitwa ni Kevin Bakare. Lakini pia vile vile ndani ya eneo la 18 kiwango chake hicho kinaifanya Simba Sports Club kuwa wa kwanza kwa suluhisho la kuongeza makali kwenye safu yake ya ushambuliaji kuelekea msimu mpya wa mashindano ndani ya kimataifa. Hapa wanazungumzwa Simba Sports Club ambao wameonyesha dhamira ya kuhitaji saini ya mchezaji huyo raia kutokea pale nchini Ivory Coast, si mwingine Kevin Bakare. Kumbuka ya kwamba katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Simba Sports Club yuko mchezaji Jonathan Sowah ambao inasemekana ya kwamba Simba Sports Club wako mbioni kumalizana naye kwa ajili ya kwamba kuhakikisha ya kwamba hatokuwa miongoni mwa wachezaji kuelekea kwa msimu ujao wa mwaka 2026 2027. Lakini pia vile vile yuko mzawa Seleman Mwalimu ambaye alikuwa kunako klabu ya soka ya Fountain Gate na akaondoka akaelekea kunako klabu ya soka ya Wydad Casablanca. Baadaye klabu ya soka ya Simba Sports Club ilimuhitaji kwa mkopo, ndicho ambacho kikamfanya mpaka hii leo klabu ya soka ya Simba Sports Club kuwa na mshambuliaji huyo mzawa ambaye yeye alitolewa kwa mkopo na klabu ya soka ya Wydad Casablanca na kuja kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club ili kuweza kutimiza matakwa ambayo yuko nayo baada ya yeye pamoja na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hata hivyo, Kevin Bakare pia ana sifa ya kuwa mshambuliaji hatari kweli kweli pindi anapokuwa anaingia kwenye lango la timu pinzani. Ameweza kuisaidia klabu yake kushika kuscore mabao 17 katika michezo mbalimbali ya ligi kuu ya nchini Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Lakini pia vile vile taarifa ambazo zimenifikia, mchezaji huyo pia haikuwa Simba peke yake, kwani alishawahi kucheza kunako klabu ya soka ya Al Masry kutokea pale nchini Misri, lakini pia vile vile alishawahi kucheza Foot, ligi ambayo inaoshiriki ligi namba 2 nchini Ufaransa, nazo pia zimeonyesha uhitaji wa huduma ya mchezaji huyo. Kama Simba Sports Club watafanikiwa kuinasa saini ya mchezaji huyo KELVIN BAKARE, basi huenda ikawa ni miongoni mwa dalili nzuri kutoka kwa mnyama Simba Lunyasi kuelekea kwa msimu ujao wa mwaka 2026 2027, kwa maana tangu klabu ya soka ya Simba Sports Club ilipomtoa Jonathan Sowah mpaka tunavyozungumza, striker mwingine ambaye Steven Barker, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, huwa anapenda kumtumia si mwingine ni mchezaji Seleman Mwalimu ambaye huwa anamtumiaga kwa muda wa kipindi cha pili. Takriban mechi nyingi kocha Steven Barker huwa anapenda sana kumtumia nyota huyo kunako kipindi cha pili, na huwa anapoingia basi huwa anakwenda kubadilisha matokeo na kuonesha ubunifu pamoja na kile ambacho ameagizwa na Starboy. Wydad Casablanca wao tayari wameshapeleka barua kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club ya kwamba wanamtaka mchezaji wao Seleman Mwalimu ili kuweza kuhakikisha kwamba msimu ujao basi huenda Seleman Mwalimu akakipiga kunako klabu ya soka ya Wydad Casablanca, ama Seleman Mwalimu atatafutiwa klabu nyingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msimu ujao basi anakwenda kufanya vizuri nje ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ndio maana kwa muda huu Simba Sports Club wao wako macho kweli kweli kuhakikisha kwamba wananyakua na kuinyaka saini na kandarasi mbalimbali za washambuliaji ambao watakaokwenda kuwasaidia kuelekea kwa msimu ujao wa mwaka 2026 2027. Kama mnyama Simba Sports Club atampata KELVIN BAKARE, basi huenda Simba Sports Club ikawa imempata nyota hatari kweli kweli kwenye safu zima ya ushambuliaji. Hakika namba zinaongea na namba siku zote ni takwimu kuhusiana na mchezaji. No doubt hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kupinga kuhusiana na taarifa za mchezaji huyo KELVIN BAKARE kutokea pale ardhi ya Ivory Coast. Huyu ni nyota hatari kweli kweli ambaye klabu ya soka ya Simba Sports Club inahitaji kandarasi yake ili iweze kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri kwenye baadhi ya matukio mbalimbali ambako Simba Sports Club mnyama atakwenda kushiriki kwenye tournament. Mpaka hivi sasa mnyama Simba Sports Club huenda akashiriki kwenye tournament mbalimbali za ligi kuu Tanzania bara kwa msimu ujao, lakini pia vile vile bila kusahau huenda kama michuano ya AFL ikarejea tena, basi huenda mnyama Simba Sports Club naye pia tukamshuhudia kwenye michuano hiyo ya African Football League, lakini pia vile vile bila kusahau kwenye tournament za CAF Champions League. Ndio maana Simba Sports Club wamedhamiria kweli kweli, nia na madhumuni yao wahakikishe wanaingia sokoni na kwenda kutafuta kandarasi mbalimbali ambazo zitakazokwenda kuwasaidia wachezaji hao ili waweze kwenda kufanya vizuri kwa msimu ujao.